Application kwa ajili ya kuparticipate kwenye YALI chini ya Mandela Washington Fellowship zimeshafunguliwa. Kama unanifuatilia, kuna video yangu nilishaitoa nikasema application zitaanza tarehe 18 mwezi wa 8 hadi tarehe 15 mwezi wa 9. Sasa application zimefunguliwa tarehe 18 ambayo ilikuwa ni jana, kwa sababu leo ni tarehe 19. Sasa utapoenda kufanya application, kuna vitu ambavyo una expect kukutana navyo au vitu ambavyo unatakiwa kujaza kwenye ile application form, na vitu hivyo ni vingi kidogo. Kwa hiyo nitajaribu kutoa tu kuspecify juu juu ni vitu gani ambavyo utavikuta kwenye application form, ili unavyoingia kwenda kujiandaa kujaza ile form ujue kabisa hivi vitu ndakutana navyo. Kitu cha kwanza, eligibility requirement. Je, uko eligible katika kufanya hiyo application? Kwa hiyo utajaza pale. Lakini kitu kingine kutakuwa kuna general information. Hizi general information kuhusiana na information zako wewe. Lakini kitu kingine utakutana na resume au wanasema CV. Kwa hiyo utatakiwa uandike CV yako au ujaze CV yako mule ndani. Lakini kuna issue, kuna sehemu ya kujaza education, elimu yako. Lakini kuna other professional training and certification. Kama umefanya training yoyote professional basi utajaza. Lakini kuna kitu kingine cha kinaitwa community and volunteer work. Community and volunteer work. Kama ushai volunteer kwenye jamii yako au bado una volunteer pia utajaza. Kitu kingine ambacho utakutana nacho, kuna kitu kinaitwa awards, fellowship, grants or scholarship. Kama ushaipata hivyo vitu basi utavijaza. Lakini pia kuna personal skills, wanakuuliza kuhusiana na skills zako ulizonazo wewe as a candidate ambaye unafanya hiyo application. Publication, conference and presentation. Kama ushafanya au usha attend conference, ushafanya presentation, kama kuna publication yoyote umeandika, basi na yenyewe utaiambatanisha kwenye hiyo application yako. Lakini kitu kingine ni association and affiliation. Kama wewe una belongs katika association fulani, labda Tanganyika Law Society au hiyo chama cha madaktari au nini, utaweka humo. Lakini demographic information utaziandika humo. Kuna contact information zako, kuna institute track au unasema institute track. I don't know this institute track ni nini, lakini ukiingia mule utajua ni kitu gani. Lakini kitu kingine ambacho utakutana nacho mule ni current professional or education experience. Kwa hiyo utaenda mule utafanya nini? Utakutana nacho vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ni US travel. Kama ushawahi travel kwenda US kwa lengo gani, utaulizwa mule na utajibu. Kuna English language proficiency yako katika kuongea Kiingereza. Lakini kuna issue ya optional professional development experience. Kwa hiyo utaweka mule. Pia kuna optional supplement document, kama zipo utazijaza. Lakini cha mwisho ni YALI engagement. Kuna vitu ambavyo pia na yenyewe fani utajaza. Sasa kwenda ili kufanya application, nenda kwenye website ya yali.state.gov. Ukiingia humo utaona kabisa direct wamekwambia application is open. Kwa hiyo utaenda direct utajaza application yako. Asanteni sana.